Oh, haleluya! Yesu ni jibu katika maisha yetu. Acha tumwabudu, tumwambie kama nastahili, hakuna mwingine aliye kama na wewe. Hata sote tuimba haleluya.
Soki babebisi alliance ya
Eti kutakuwa laana kwenye familia zao zote.
Elakeli mabe ekozala na bafamille na bango.
Huyo ni Mungu.
Wana aza Nzambe.
Hatutapata muda wa kusoma hayo yote, lakini unaweza kusoma katika kitabu cha Kutoka
Tokozwa ngonga kotanga nyonso, tokotanga na
19:1,
Exode 19,
unaweza ukasoma yote, kisha unaweza ukaruka uchukue 24
Exode 19.
hiyo hiyo.
Tusome kwa jina la Yesu. Tuanze moja.
Haya, nilisema unaweza kusomea nyumbani. Soma kwanza tu moja.
Mwezi wa tatu baada ya kutoka kwa Waisraeli katika nchi ya Misri, siku hiyo hiyo wakafika jangwa la Sinai.
Ndiyo, walifika jangwa la Sinai.
Bakoma na Sina.
Hapo ni wana wa Israeli. Sasa walipofika hapo, walishatoka wapi? Wametoka kwenye walikuwa katika utumwa.
Ntango bakomaki wana babimi,
Mungu akawaambia, akamuita Musa akamwambia yale ambayo atakayoweza kuyafanya.
Nzambe ayebisi Mose oyo:
Na akawaambia, nenda uambie wana wa Israeli, mimi ni Mungu wa baba zao ambaye nimewatoa katika nchi ya Misri,
kende oyebisa bana na Israele, ngai naza Nzambe papa ngai nabimisi bango na
na mambo ambayo nimewatendea mumeyaona kwa macho yenu.
makambo nasaleli bango, bamoni yango na mamiso na bango.
Mliona jinsi nimeweza kumharibu Farao
Bomonaki ndenge nabebisaki Farao,
na watu wake na majeshi yake, lakini nikawaokoa nyinyi, nikawaleta mpaka hapa.
bato na ye, nabateli bino, natiki.
Sasa hapa tunakuwa katika jangwa la Sinai.
Sikoyo toza na desert ya Sina.
Nataka mfanye jambo moja,
Nalingi bosala eloko songolo, kotosa ngai,
ni kunitii mimi, ni kusikia nitakalowaambia, na kama hamkulisikia basi laana itakuwa kwenye kichwa chenu.
koyoka nini. Soki bokoyoka te, elakeli mabe ekozala na mito na bino.
Na akamwambia Musa, nenda uambie wasikanyage kwenye huu mlima wa Sinai, wabaki nyuma kabisa.
Ayebisi
Musa akashuka kwenda kuwaambia wana wa Israeli, na akaweka tumamiti kuwaonyesha kwamba hii msivuke.
bakota te na ngomba oyo, bazala mosika na ngomba. Atiaki banzete mpo kolakisa ke
Na walienda kuweka mamistari kuwaonyesha kwamba sehemu hii kusikue mtu yeyote ambaye atakayeweza kuvuka hii nafasi,
te koleka. Batie ligne, balobi ke oyo place ata kota.
iwe minyama yenu, iwe nyinyi wenyewe, iwe mifugo yenu ya kila aina, kusiwe kitu hata kimoja kitakanyaga sehemu hii.
Soki bino, soki bana, soki baza bameme na bino, ata moko te akota.
Mtu yeyote akikanyaga sehemu hii, kufa atakufa.
O mutu nyonso akokota akokufa.
Na kweli Mungu akaendelea kuhakikisha, anamwambia kufa atakufa.
Mutu soki akokota akokufa.
Ni lazima mujitakase.
Ebongi bomipetola.
Na ndiyo maana Musa akaenda kuwaambia wajitakase, na walijitakasa wote.
Nde yango Mose azali koyebisa bango bamipetola.
Na ni hapo Musa alienda yeye na Harun mbele za Mungu,
Nde yango Mose azali kokende na
na Mungu akaweza kuwapa amri ambazo wana wa Israeli watazifuata.
nde yango Mose azali kopesa mibeko ndenge bakoki
Basi ukiendelea kusoma hiyo utaona yaliyotokea.
Soki okokoba kotanga okomona
Na akawaambia mtapata laana kama hamkusikia agano langu.
bokozwa elakeli mabe soki boyoki oyo Nzambe.
Hiyo unaweza kusoma hiyo hiyo Kumbukumbu, unaweza kusoma Kumbukumbu la Torati
Deutéronome
28:15
28:15.
hadi ukishuka 68 utaona jinsi Mungu aliwaambia wana wa Israeli.
Soki okotanga wana okomona ndenge Nzambe ayebisaki bana na Israele.
Kumbukumbu la Torati.
Deutéronome.
Hatutasoma, tutavuka, tuko tunaenda na muda.
Tokotanga te, tokende na ngonga.
Agano, Mungu alifanya agano na Daudi,
Nzambe asala alliance na David oyo toyebi.
hilo tunalijua. Na Mungu akamchagua alikuwa ni mfugaji wa minyama,
Azalaki mobateli ya meme,
mfugaji wa kondoo.
mobateli ya
Na Mungu alifanya agano na yeye na akamwambia kwamba mimi nimekuchagua wewe,
Nzambe asala alliance. Ngai naponi yo
mtoto mdogo katikati ya watu wakubwa kukuzidi, lakini nikakuchagua wewe, na kwa hiyo ninakuomba unifuate, na ukinifuata, ukinisikiliza, wewe pia nitakubariki na familia yako, na katika familia yako kutatoka mtu mmoja ambaye atanijengea hekalu,
mwana moke na katikati ya bakolo, me naponi yo na ndenge na nasengi na ye soki okoyoka ngai nakopambola yo na famille na yo, na famille na yo ekobima motu moko akotongela ngai temple na
na kwa huyo nitajenga taifa langu la Israeli.
mpona o wana nakotonga peuple na ngai Israël.
Na Mungu aliweza kumhakikishia Daudi hivyo.
Nde Nzambe ayebisa David bo
Eti na kiti cha enzi, akasema eti na kiti chake kitafanywa imara milele.
kiti ya bokonzi, kiti na ye ekoumela seko na seko.
Unaweza ukasoma Samueli wa pili 7:8 hadi 16.
Okotanga na 2 Samuel 7, 7, 2 Samuel 7, 8 ya 7.
Samueli wa pili 7:8 hadi 16. Kama utaandika unaweza ukaandika. Sasa hapa tunaenda kwenye agano Mungu alifanya na watu.
Sikoyo tokokende kotala alliance.
Sitaki kuonyesha maagano zote ambazo aliweza kufanya. Tunajua kwamba alifanya agano na watu wengi sana.
Nzambe
Alifanya agano na Nuhu, alifanya agano mengi, tunajua maagano mengi aliweza kuzifanya.
asalaka alliance na Noe na bato ebele.
Lakini sasa tunataka kwenda hapa agano Mungu aliweza kufanya na watu.
Tokotala sikoyo alliance nini Nzambe asala na bato.
Na aliwaambia wanadamu kwamba nyinyi nitawafanyia agano jipya,
Nde alobaki ngai bino nakosala bino alliance ya sika.
ambalo ni hiyo agano ni agano ambayo si agano tena lile ambalo limewekwa na wanadamu,
Alliance wana oyo etiamaka na bato,
sio agano lile la watu wa kuangalia mambo ya nje,
eza bato ya kotala libanda te.
sio agano la kuangalia jinsi sijui fulani amevaa,
Ndeko songolo alati boye,
sijui fulani amekula nini leo.
nayebi te soki ndeko
Tushinde tuko tunaangalia angaliana kama mtu aliingia msoko kununua kanyama kake kanguruwe, alifanya dhambi.
kotika te moto azokota na zando
Mtu ananunua korve yake, huyu hafanani kabisa kama huyu ni Mkristo wa kweli huyu. Huyu ananunua korve mara hiyo huyo.
Oyo asombi saucisson oyo,
Je, hiyo korve iko halali wala haiko halali?
oyo saucisson wana eza bien solo,
Tunajua ndugu zetu ambao wanapenda kusema hivyo.
po toyebi bandeko na biso balingi
Kwa kuna unaanza kuwa unaangalia angalia mtu, unaangalia angalia jinsi anavaa, jinsi anatembea, sijui.
kotala motu ndenge azosala.
Akasema nataka kuwafanyia agano jipya
Nalingi nasala bino nouvelle alliance,
ambalo si agano lile la mababu zenu,
eza alliance oyo ya bakoko na bino te,
lakini ni agano jipya
mais eza nouveau alliance.
ambalo halitawaangalia wanadamu, halipangwi kwa wanadamu, halipangwi kwenye sheria.
Eza ekotala bato, eza
Yaani ni kutaka kuwaweka huru,
eza kolinga
ili kusema kwamba kuliko kusema kwamba mtu au anaenda kwanza anatafuta minyama,
koloba ete okoleka moto akende
aende kanisani kwa pasta,
akende na église epa pasteur aboma
pasta chinje, kisha ndo amwombee msamaha mbele za Mungu.
nde asengela ye.
Hiyo nimeona kwamba wanadamu mumesumbuka.
Namoni ke bato balembi nango.
Ndio maana nataka marani wafanyie agano jipya,
Nde yango nalingi nasalela bino
na hiyo agano ambalo litawaweka kuwa huru, si agano ambalo linaendelea kufunga watu kwa vitu fulani fulani.
nde kotika bino bozala. Eza alliance oyo ezokende kokanga bato na makambo songolo.
Yaani nataka muwe kabisa huru
Bozala libre.
na agano hilo.
Bozala libre na alliance yango.
Yeye mwenyewe Mungu
Oyo Nzambe apesi.
eti ataziandika kwenye mioyo yenu,
Oyo akokomisa yango na
na ataandika hiyo agano ndani ya moyo wenu na ndani yenu.
akotia alliance wana na mitema na bino.
Sasa hiyo ni ndiyo agano jipya atafanya,
Nde alliance ya sika oyo
kuliko kusema kwamba mtu fulani aniombee msamaha.
olia koloba ke mutu songolo bolimbisi,
Mimi mwenyewe naombea msamaha mbele za Mungu, napata msamaha automatiquement.
ngai moko nakomibondela bolimbisi na pe na
Mimi mwenyewe kama nimemkosea mtu, niende automatiquement kwa ule mtu nimwambie nisamehe na anisamehe,
soki ngai moko na soki nakokende pa moto wana
bila kupita kwa mchungaji.
sa koleka epa
Niombee Mungu anisamehe dhambi nilimkosea fulani.
asengela nga bolimbisi, alimbisa nga masumu nasalelaki songolo.
Ndugu mmoja akauliza hilo swali mwezi uliopita kwamba walikuwa kabisa na shida na ndugu mwingine wa kanisa nyingine,
Ndeko moko atuni sanza bazalaki na problème na ndeko ya église mosusu,
akatuma hilo swali kwangu kusema kwamba niwasaidie,
atindaki question wana epa
na nikajaribu kumuonyesha kwamba
nalingaki nalakisa ye
mtu kutubu dhambi inatokana kwanza na mimi mwenyewe.
motu kotubela dépendre na nga moko.
Kusema kwamba padiri ndo ataenda kuniombea dhambi zitoke, na najua kwamba mimi nimekukosea wewe,
So bakokende kobondela, nayebi ke nasalelaki yo
na nikwepe kuliko kuja kwako nikuombe msamaha eti naenda kwa padiri,
na bima epa na yo nakende epa ya
nitakuwa nimefanya makosa. Msamaha wa kweli ni lazima kwanza nije kwako tutengeneze,
bolimbisi ya solo eza koya bana yo nasenga yo bolimbisi, basali na Nzambe batiela biso
ndipo watumishi wa Mungu sasa watuwekee mikono. Hiyo ndio msamaha wa kweli. Lakini hapana kudevie, hapana kukuepa msamaha, hapana.
me kodévier te.
Msamaha ni lazima uende umwombe mtu mwenyewe peke yako,
Bolimbisi eza senga motu ye moko.
ndipo utasamehewa. Lakini kusema kwamba tutasamehewa dhambi kwa sababu tumepeleka mali kwa wachungaji
Tokolimbisa masumu mpo
ndio wachinje nyama kisha waniombee msamaha,
bakata yango baboma basenga biso bolimbisi.
hiyo ni mambo ya nje ya kimwili, ya nje, sio mambo ya ndani.
Oyo wana eza makambo ya libanda, eza ya kati te.
Basi tusome Yeremia 33 mstari wa 33 kisha mstari 31.
Totanga Jérémie
Yeremia 31
Jérémie
kisha mstari wa 31 hadi 34.
31.
Tusome kwa jina la Yesu.
Ndiyo.
Angalia, siku zinakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda, si kwa mfano wa agano lile lililofanywa na baba zao katika siku ile niliposhika mkono ili kuwatoa katika nchi ya Misri, ambalo agano langu hilo walilivunja, ingawa nalikuwa mume wao, asema Bwana.
Ndiyo.
Bali agano hili ndilo nitakalofanya na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana. Nitatia sheria yangu ndani yao na katika mioyo yao nitaiandika, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Amen.
Ya 34.
Wala watafundishwa kila mtu jirani yake na kila mtu ndugu yake, wakisema, mjue Bwana, kwa maana watanijua wote, tangu mtu aliye mdogo miongoni mwao hata aliye Mwao, asema Bwana, maana nitausamehe uovu wao, wala dhambi yao sitaikumbuka tena. Amen.
Amena.
Amen.
Eti wala hawatamfundisha kila mtu jirani yake na kila mtu ndugu yake, wakisema mjue Bwana. Lakini wenyewe wao wenyewe
Bango moko bakomi lakisa.
wao wenyewe nitawapa mwangaza wa kujua mimi ni nani.
Nakopesa bango lumière,
Nitawapa nguvu za kuomba msamaha na wakasamehewa.
nakopesa bango makasi ya kosenga bolimbisi mpe bako.
Hivyo ndivyo Mungu anawaambia wana wa Israeli
Nde Nzambe ayebisi bana Israele,
ya kwamba nitafanya amri, nafanya agano na nyinyi.
nakosala alliance na bino,
Siku zinakuja nafanya agano na nyinyi.
nakosala alliance na bino.
Sio lile agano lililofanywa na babu zenu, hapana. Hapa sasa ni agano ya mimi na nyinyi,
Eza alliance ngai na bino.
agano jipya.
Nouvelle alliance,
Hapo anaongelea agano jipya.
nouvelle alliance,
Agano jipya wakati wa agano la kale,
la nouvelle alliance na ntango ya ancien alliance.
tuseme kwamba Yesu Kristo alizaliwa wakati wa agano la kale.
Yesu abotama na ancien,
Alizaliwa hiyo wakati kabisa ya agano la kale.
abotama na ancien alliance,
Akakaa na wana wa Israeli,
afandi na bana Israele.
akatafuta kuonyesha Wayahudi kwamba yeye ni Masia,
Alingaki alakisa bana Israele ke ye aza,
lakini Wayahudi walimkataa.
me Bayuda baboya ye.
Akajaribu kuwaonyesha msamaha ni nini, wakamwambia hiyo ni bongo yako, jicho kwa jicho.
Alingaki alakisa bango balobi minu na minu,
Kama mtu amenipiga na mimi ni lazima nimpige.
soki moto akobeta ngai, ngai mpe nakobeta ye.
Hakuna mambo yako ya msamaha, hiyo haitakuwa.
Oyo makambo ya bolimbisi ekozala te.
Akajaribu kuwaonyesha kwamba yeye ni mwana wa Mungu,
Alingaki alakisa bango ye aza,
wakamwambia wewe hatukujui,
yo toyebi yo te,
wewe muongo sana.
oza moto ya lokuta,
Mama yako alichukua mimba hapa juzi, unazaliwa hapa tunakuona, sijui kama alichukua mimba wapi, ndio unakuja kutudanganya leo kwamba unakuwa mwana wa Mungu kivipi?
mama na yo obotami awa tozo yo oza oyo oye kokosa biso ke oza mwana na Nzambe ndenge nini?
Basi mwana wa Mungu alipoona kwamba Wayahudi walimkataa,
Ntango amonaki ke
ndipo aligeukia mataifa,
nde aye epa
akaanza kuhubiri kwa wanafunzi wake.
libanda, azoteya
Akaanza sasa kwenda na watafuta wanafunzi, na alipochukua wanapata wanafunzi, alianza kuwahubiri neno la Mungu.
azokende koluka. Ntango azwi bango
Na hawa sasa mataifa wakamkubali kwamba yeye ni Masia.
nde yango bandimaki ye aza Masiya.
Na hapo ndipo aliwaonyesha Masia ni nani.
Nde yango alakisaki bango ke ye aza nani.
Tunaweza kusoma Yohana 1:12.
Totanga Jean 1:12.
Naona nitachelewa kidogo. Yohana 1:12.
Jean 1:12.
1:12. Some kwa jina la Yesu. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanya watoto wa Mungu, ndio wale walioaminio jina lake.
Ndiyo.
Amen.
Amena. Wale ambao waliompokea ndio aliwafanya kuwa wana wa Mungu.
Bao bandimaki ye nde asali bango bana na Nzambe.
Ni wana wa mataifa, lakini ndugu zake walimkataa katu katu na aliwaacha.
Me
Ukisoma hiyo Yohana ukianzia 10 ndio utaona kwamba walimkataa, ndipo aligeuka akaja kwetu, akaja kwa mataifa.
soki otangi 10 okomona ndenge nini baboya ye sikoyo
Sasa agano jipya limekuja namna gani?
libanda.
Unajua Biblia tunaposoma agano jipya,
Ntango tozotanga nouveau,
wamoja wetu tunafikiriaga kwamba tunapoanza na Mathayo,
ntango tozo ba misusu
Injili ya Mathayo, yaani hapo ndipo agano jipya lilianzia.
Nde esika ke Nouveau Testament ebandela.
Hapana. Biblia ukifata kabisa kronoloji
Soki olandi solo,
inatuonyesha kwamba Biblia walianza hapa, Agano Jipya lianzwa na barua.
ebandaki na lettre.
Inaenda na muda. Kronoloji ni kusema kwamba ni muda gani ilianza na ilikuwa wakati gani na ilikuwa wapi na jinsi vitu vilienda vinafatana.
Elakisi ntango nini ebandaki, ezalaki mpe ebanda ndenge nini mpe ezalaki kolanda ndenge nini.
Na ni hapa ndio maana yaonyesha kwamba hii kitabu cha hii Agano Jipya
Nde elakisi oyo Nouveau Testament
ambalo lina vitabu 27,
oyo 27 livre oyo
yani imo ndani Injili 4.
eza na 4 évangile.
Tukiangalia aina ya kwanza, yani hii imegawanyika katika sehemu tatu.
Oyo ya liboso ekomi divise na 3 parties.
Sehemu ya kwanza ina Injili 4
Ya liboso eza na 4 évangile
na Agano na Matendo ya Mitume.
na alliance ya Acte des Apôtres.
Hiyo inawekwa kwenye sehemu ya kwanza.
Nde ya liboso
Sehemu ya pili inatuonyesha historia, ni agano, yani inaonyesha mahistoria, yani mabarua.
nde ezolakisa biso ba histoire.
Na barua zinaandikwa, kuna yani kategori mbili za barua.
Eza na catégorie mibale ya ba lettre.
Tuko na barua 13 ambazo zimeandikwa na Paulo
Eza 13 mikanda oyo ekomami na Petro ye
mwenyewe. Hivyo ni vitabu vya historia.
nde eza ba book ya ba lettre ya
Na kuna zingine barua 8 ambazo ziliandikwa na watu wengine.
na mosusu ekomama na bato mosusu.
Yaani Yohana ana barua zake 3.
Jean aza na ba mikanda na ye misato,
Petro hapo kuna barua 2.
Petro mpe aza na ye mibale,
Ukiangalia utakuta kwamba Yuda ana barua yake moja,
Juda mpe aza na ye moko,
Yakobo ana barua yake moja,
na Jacques mpe aza na ye,
Waebrania ana barua moja pale.
mpe Hébreu mpe aza na ye moko.
Sasa hiyo ndio inafanya barua kuwa barua 13 kuongeza 8. Hizo ni barua ambazo tunazijua.
Nde ekomi 13 ebakisami na 8 nde mikanda toyebi.
Sasa na ni hivyo, kisha tunamaliza ya mwisho.
Nde ya suka
Kitabu cha mwisho ni kitabu cha unabii,
nde ya prophétie, livre ya prophétie
ndio tunaita ni kitabu cha Ufunuo.
nde tobengi yango Apocalypse.
Sasa barua hizi zote jinsi zimeandikwa, tunaposoma Biblia tunaona kwamba Mathayo ndio ilikuwa ya kwanza, lakini sio Mathayo wa kwanza, hapana.
Mikanda nyonso ndenge ntango tozotanga
Agano Jipya lilianza kuandikwa na hizi mabarua tumeona hapa, barua ya Paulo, barua ndio zilianza mbele,
eza mikanda nde ebandaki.
kisha kukaja sasa Injili nyuma.
Sikoyo
Ndiyo maana nilisema kwamba Yesu Kristo alizaliwa wakati wa Injili, alizaliwa wakati wa Agano la Kale,
nde Yesu na Ancien Testament
na tunapata sasa historia yake ya kuzaliwa katika hii mainjili ine ambazo tunazisoma,
nde tokozwa oyo mikanda ine oyo
yaani Mathayo, Luka, Marko, Yohana.
Matthieu, Luc, Marc, Jean, nde ba
Hizo ndio injili sasa zinatuonyesha kuzaliwa kwa Yesu Kristo hadi kufa na ufufuko wake.
nde ezolakisa biso kobotama na Yesu na kufa.
Lakini sasa hii Agano Jipya ambalo tunaliongelea leo lilipatikana wakati Yesu Kristo alifariki
Oyo Nouveau Testament tozo ntango Yesu akufa mpe asekwa
na akafufuka, na ndipo aliwaita wanafunzi wake na akawaambia kwamba fanyeni hivi kwa kunikumbuka.
nde abenga bayekoli bosala boye mpo
Wanafanya sasa meza ya Bwana,
nde basali mesa ya Nkolo,
meza ya Bwana.
mesa na Nkolo
Ndipo aliweza kufanya Agano Jipya.
nde asala.
Tumesoma hapa mbele kwamba watu wa zamani walikuwa wanafanya katika nyumba, kulikuwa sehemu 12
Nde tomoni bato ya kala
ambapo walikuwa wanaweka mikate 12.
bazotia mapa
Hiyo ilikuwa inaonyesha kabila 12.
ezolakisa
Sasa wakati Yesu Kristo naye aliwakusanya wanafunzi wake,
ntango Yesu mpe
aliwakusanya na aliweka mikate hapo,
atia mpe mikate wana
na akaweka hiyo, akasema kwamba hapo ndio tunasema kwamba kulikuwa hata na divai.
Nde yango
Divai ni mfano wa damu yake Yesu Kristo mwenyewe
nde eza exemple ya makila na ye
ambayo ilimwagika kwa ajili yetu.
nde esopana mpona biso.
Na akaona kwamba tusiendelee kusumbuka kila siku, uchinje ng'ombe leo, kesho uchinje njiwa, damu mwange huku mwange huku.
Nde to nyonso lobi oboma
Akasema hapana, nataka kuwakomboa,
nalingi na libere biso
haya mateso myatoke ndani, kuliko kuwa mnashinda mko mnaangalia angaliana, mtu amekula nini,
o pasi bobima ole bozotala nini moto azo
mtu amevaa nini. Nataka niwatoe katika huo utumwa jamani, ili muishi huru.
ebongi bino ebongi bozala libre.
Na ndiyo akaweza kufanya hilo agano jipya na watu.
Nde asala alliance na bato.
Basi tunaweza kusoma Luka, tunaenda kumaliza, tumsome Luka 22
Totanga Luc 28.
20, tusikie inasema nini.
Luc 28 elobi nini?
22:20.
Ona makamasi wendele baga, wendele pele baga.
Some, kikombe nacho vivyo hivyo baada ya kula, akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu inayomwagika kwa ajili yenu.
Amen. Kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu
O kope oyo eza ya alliance, eza lokola makila na ngai esopanaki mpona.
inayomwagika kwa ajili yenu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Yaani hiyo damu ya Yesu Kristo
O makila na Yesu Kristo
ndiyo imeweza kutukomboa, na ndiyo agano jipya aliweza kufanya.
nde nde nouvelle,
Na ni hili tumeweza kusoma hapa katika kitabu cha Yeremia 31 na 31 hadi 34, ambapo Mungu alisema kwamba nitafanya agano jipya na nyinyi, si lile agano la zamani.
nde totangi na Jérémie 31 31 titre nde Nzambe alobaki na kosala alliance, nouvelle alliance na bino. Eza alliance wana kala te.
Na ndiyo maana Yesu Kristo alikubali kufariki kwa ajili yetu.
Nde yango Yesu andima
Agano hilo ni Yesu Kristo mwenyewe.
alliance wana ezaka
Kuliko kuwa tena mnakimbia kwenda kwa mtumishi wa Mungu mpeleke sadaka,
olie kokima epa mosala na Nzambe
mtakuwa tu mnaangalia mwenyewe Yesu Kristo
makabo, botalaka Yesu Kristo,
na mnapata uponyaji. Unamwangalia, unaangalia msalaba, unakumbuka damu ambayo imemwagika msalabani, na hile ndio inatusafisha dhambi zetu bila kuhangaika.
otaleli okanisi makila esopana nde ezopetola masumu na sako
Wewe ndio tafute minyama, sijui wewe ndio tafute nini ya kuomba msamaha.
kende koluka mpo osenga bolimbisi.
Na akaona ni vema. Hilo ndilo agano jipya ambalo tunalo hadi leo.
Nde alliance ya sika toza nango lelo.
Ukiangalia Kutoka 21:8,
Soki otangi na Exode,
uangalie sasa jinsi Musa yeye alikuwa anafanya hapo mbele.
otala Mose ndenge
Ati alikuwa anachukua damu,
aza kozwa makila,
alikuwa anainyunyiza juu ya wana wa Israeli
aza kotia likolo ya bana Israele
kwa ajili ya ondoleo la dhambi.
mpo balimbisama.
Jamani, hapa kama leo sisi wote tunaenda tuko na blue na damu kumwili. Ufikiri unakuja unapiga kitoko hivyo wanakumwagia kwa damu.
Oye awa
Utaenda, sisi wote kama tunaonekana kama ni watu wanakula tu minyama, sijui tunakulana.
kolakisa ke
Sisi wote hapa tungerudi nyumbani tunajaa ni madamu tu.
biso nyonso toza
Juu kila mtu alikuwa anaenda anamwagia mwagia damu.
bakei basopeli makila.
Lakini kwa leo hatuna haja ya kufanya hivyo.
Na lelo toza na
Kwa leo haja yetu ni kusema tu Yesu Kristo, niko hapa, nisamehe.
koloba ke Yesu naza olimbi, nasali masumu
Nimekutenda dhambi, na unasamehewa papo hapo.
mpe wana olimbisami masumu na yo.
Yesu Kristo amejitoa mwenyewe
Yesu ye moko amisacrifiaki
ili tubaki huru.
mpo tozwa libre.
Hatuna haja tena ya kutoa sadaka, hapana.
Toza na posa ya makambo mosusu te.
Yesu Kristo ndiye mkuu wa Wakristo.
Ye nde aza likolo ya
Sasa ndiye kuhani mkuu.
Ye nde
ambaye yeye mwenyewe anaingia, si kwamba kila mwaka.
nganga. Eza ye te nde, eza ye nde akoti, eza
Hakushinda anapitia mwa makanisa yetu, hapana, eti aende kwanza mbele kila mwisho wa mwaka azunguruke mwa ile manyumba ambayo imejengwa na watu, hapana.
une fois par an te. Akende na bandako ya bato.
Yeye mwenyewe alipita na pita akaenda kwenye chumba ambacho tunasema kwamba chumba cha pili ambacho kinaitwa chumba kitakatifu.
Ye moko akei na chambre ya mibale oyo tolobi chambre saint.
Yeye mwenyewe akaingia huko, eti na Mungu akamuweka upande wa kulia kwake.
Ye moko akoti kuna. Nzambe atie ye na loboko na ye ya mobali.
Na ni yeye ndiye mkuu wa wote, na ni huyo ndiye tunayemfuata.
Na ye nde mokolo, na ye nde tozolanda ye.
Ndiyo maana hatuna haja ya kusumbuka tena.
Toza na makambo mingi ya komitungisa te.
Tukiangalia Waebrania 9:11, 12,
Soki totali Hébreux 9:12,
tutaangalia sasa hilo agano jipya tuko tunaishi ndani.
nde tokotala oyo nouvelle alliance tozobika nango.
Huu ni wakati wa agano jipya
Nde mikolo nde ya nouvelle alliance.
ambapo watu hatuishi tena chini ya sheria mbalimbali,
Tozotambola te na se ya baloi,
bali tumewekwa huru.
mais
Na ni hapo ukisoma Wakorinto wa pili 5:17 natuonyesha kwamba mtu akiwa ndani ya Kristo,
nde tokotanga soki moto aza na kati ya Kristo,
eti tazama mambo yote ya kale yamepita,
oyo nyonso ya kala eleki, nyonso ekomi ya sika,
na tazama yote yamekuwa mapya. Umekuwa kiumbe kipya ukiwa ndani ya Yesu Kristo, ukifuata agano jipya, agano ambalo si agano la wanadamu ambalo wameweka sheria juu yao wenyewe.
okomi eloko ya sika. Soki oza moto kati ya soki olandi eza oyo batie loi liboso na bango.
Hapana. Mungu alimuumba mwanadamu kwa mfano wake.
Nzambe akela mutu na lolenge na ye.
Ukisoma Mwanzo 9:3 utaona jinsi Mungu alimuumba mwanadamu na jinsi alimwambia Nuhu, akamwambia unajua sasa hii minyama ambayo iko hapa
Soki otangi 9, nde okomona ndenge ayebisa Nzambe, oyebi banyama oyo eza awa
na hii samaki za maji ambazo ziko hapa
na mbisi eza awa, eza bozwi na yo, lia na yo,
ni mali yako, kula kabisa jinsi unapenda. Ukule jinsi unapenda.
lia na yo ndenge olingi.
Hakumwambia kwamba bwana, sasa hii manguruwe ulikuwa nazo humu usikule.
Ayebisa o bangulu oza na yango kolia te te.
Hapana. Alimwambia hii minyama yote ni yako, na masamaki zote ziko hapa na maji na matunda, ule jinsi unapenda, ni mali yako.
Ayebisi ye nyama oyo eza ya oyo mbisi na nyama nyonso, bambuma nyonso olia eza bozwi na yo.
Yaani tuko huru kula kila kitu ambacho tumeamuriwa kula.
Toza libre kolia nyonso oyo tozwi ningisa kolia yango.
Ukisoma Timotheo wa kwanza 4:4
Soki otangi na Timothée ya liboso 4:4,
inatuonyesha ya kwamba tuko huru kula chakula chochote ambacho tunapewa tule,
elakisi biso toza libre kolia eloko nyonso oyo topesami kolia.
ila kitu kimoja anatuomba, tukibariki tukitakase.
Oyo ya liboso asengi biso opambola.
Ukipata nyama sijui kama ya kondoo, sijui kama ya mbuzi, kama ni ya sungura,
Soki ozwi nyama,
ukiwekea mkono unaiombea, mshukuru Mungu, kisha uikule, hamuna shida,
soki obondeli mpo na yango, kumisa Nzambe, lia na yo. Problème eza te, problème eza te.
hamuna shida.
Johan,
Shida moja kutokuiombea.
problème eza kaka kobondela mpo
Na Yesu Kristo alipowatuma wanafunzi wake aliwaambia, sehemu yoyote mtakapokwenda, katika nyumba mtakayokaribishwa,
ntango Yesu ati esika nyonso esika nyonso bakoyamba bino,
wakiwawekea chakula mbele yenu,
bakotia biloko, lia,
kuleni, msishinde mko mnauliza uliza.
kotuna te.
Mkiuliza uliza mtalala njala.
Soki bokotuna bokolala nzala.
Kula.
Lia na yo.
Hivyo ndivyo aliwaambia wanafunzi wake, kuleni kila kitu wakiweka mbele,
Nde ayebisa bayeko lia na oyo nyonso bakotia liboso na bino, lia na yo,
chapa, kisha ondoka.
Nsima okei na yo.
Lakini nawaomba wanafunzi wangu, msikimbie kimbie katika manyumba, muko hapa, muko hapa kesho, muko hapa.
Me nasengi na bino, bozala awa, bozala awa.
Kwenye mtafikia hapo hapo, mkikaribishwa kaeni hapo.
Soki bakoyamba bino esika wana, bofanda.
Na kile chakula wataweka mbele zenu,
Oyo biloko bakotia liboso na bino, bolia na bino.
kuleni. Paulo akasema,
Paul aloba,
wala nakumbuka ni Petro.
Petro nde aloba,
Ukisoma Matendo ya Mitume
soki otangi na Acte des Apôtres,
mstari wa 10, ukisoma Matendo ya Mitume 10:13,
soki otangi 10:10,
hapa utaona jinsi Petro, Mungu aliweka chakula mbele yake.
nde yango okomona pe Nzambe atia biloko
Akamwambia hapa kuna minyama ya miguu mine, samaki.
oyo banyama.
Akaweka hapo, akamwambia hivyo Petro, chinja mnyama na ukule.
Siko Petro ayebi lia nyama wana mpe olia.
Akasema mimi, Mungu, mimi siwezi kula.
Ngai nakoki kolia te, ngai nakoki kolia te.
Mimi siwezi kula. Mimi hiki ni chakula najisi. Hii eti hiki ni chakula najisi, mimi siwezi kula.
Oyo naza biloko oyo nakoki.
Mungu akamwambia Petro, wewe
Nzambe ayebisi Petro,
nani kakwambia kwamba hiyo ni chakula najisi?
nani ayebisi yo ke oyo biloko eza te?
Nilichokibariki mimi, nilichokitakasa mimi, usikiite kuwa najisi.
Ngai oyo napetoli, yo kobenga yango eza epetola,
Usikiite kuwa najisi.
kobenga yango ya mabe.
Chukua, kula.
Zwa lia.
Basi nafikiri tumeelewana.
Nakanisi ke toyokani.
Ukiangalia hata Timotheo naye pia, Tito 1:15,
Tite mpe alobaki,
tuangalie naye inatuambia nini. Tumalizie hapo basi.
tosukela wana.
Tito
Tite,
1:15. 15 inasema nini?
Nasema hivi, vitu vyote ni safi kwa hao walio safi, lakini hakuna kilicho safi kwao walio wanajisi, wasioamini, bali akili zao zimekuwa najisi na nia zao pia.
Ndiyo. Ndiyo.
Amen.
Amen. Vitu vyote ni safi kwa hao walio safi.
tout est pur pour ceux qui sont purs.
Mimi kama mimi ni mtu wa Mungu,
Soki ngai naza moto na Nzambe, soki nayeba,
nikija kwako, ukiweka chakula mbele yako yangu, ukanipatia nile,
soki biloko epa na nga, opesi nga nalia,
nikakibariki,
napamboli yango, mpo nga naza
sababu mimi niko safi. Kwa kubariki kile chakula na mimi nimekufanya kuwa safi.
na nga mpe kopambola biloko wana nga ekomi petwa.
Lakini kama mimi ni najisi, si safi,
Soki nga naza na mbeba,
nakula najisi, niko najisi mnajisi,
ata nakobondela mpe ekozala mabe, petolama ekozala te.
hakuna utakaso. Chakula hakitanifanya kuwa mtakatifu, bali nitaendelea kuwa najisi.
Biloko ekozala petwa te soki nga mpe naza mabe.
Mungu atubariki sana.
Nzambe apambola biso.
Mungu atubariki sana.
Amen.
Basi tufunge macho tuombe Mungu.
Tobondela.
Agano Jipya tumelipata kupitia kufa kwa Yesu Kristo na kufufuka kwake.
Nouveau alliance tozwi yango ntango Yesu aseka
Na hilo ndilo agano jipya.
nde.
Hatuna kitu chochote cha kutuzuia. Kama wewe ni mtu wa Mungu, ujisikie kwamba uko huru, hauna mpaka, na ujisikie kwamba una uwezo kwa sababu wewe ni mwana wa Mungu. Mungu atubariki sana. Amen. Yesu Kristo, asante kwa sababu ni Mungu. Asante kwa neno hili la leo, tunaomba ukubali kulibariki. Ubariki wale ambao wameweza kulipokea na liweze kuwasaidia katika safari yao kwenda mbinguni. Mungu, tunajua ya kwamba sisi Ni watu ambao uliweza kuwaumba kwa mfano wako, na ukasema ya kwamba utatufanya kuwa wapya kweli kweli. Acha tuishi wapya kweli kweli. Mungu, asante kwa sababu wewe ni Mungu na tunajua ya kwamba utaendelea kubaki Mungu. Takasa kila mmoja, toa itilafu ambazo zinakaa katikati yetu, na tuweze kuangalia kwamba wewe Yesu Kristo ndiye ufufuko na uzima. Kubali kututakasa na ukubali kutuongoza kupitia jina lako Yesu Kristo tunaomba, tunakushukuru. Amen. Amen.
Haijalishi waliosema kwako, haijalishi mapito yako, usiangalie historia yako ndugu, wewe songa mbele, songa mbele, songa mbele tu, mema yako mbele. Haijalishi waliosema kwako, haijalishi mapito yako, usiangalie historia yako ndugu, wewe songa mbele, songa mbele, songa mbele tu, mema yako mbele.
Haleluya, alilosema usikate tamaa, kaza mwendo tu. Oh, ahadi wewe, songa mbele, songa mbele Baba. Haleluya, alilosema usikate tamaa, kaza mwendo. Haleluya, ahadi yako.
Yawezekana kwamba umepitia mambo magumu, tena yawezekana historia yako siyo nzuri, lakini jipe moyo, ndivyo Bwana asema. Jipe moyo baba, vumilia mama, kaza mwendo ndugu, Mungu wako anakujali. Songa songa mbele, songa mbele ndugu yangu, usikate tamaa, vumilia, Mungu yupo mbele yako. Yelele yelele, yelele yelele, songa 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 mbele, usikate tamaa, vumilia, angalia Mungu mbele yako. Ndugu yangu, songa mbele, songa songa, songa mbele, songa mbele. Iye, yelele, iye, yelele, vumilia.
Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapo.